Umeniwezesha kwa uweza wako, acha nikusifu wewe, nikuimbie Mungu wangu, acha nikusifu wewe, nikuimbie Mungu wangu. Sikustahili, sikustahili, umeniwezesha kwa uweza wako. Sikustahili, sikustahili, umeniwezesha kwa uweza wako.
Yetu tayari ameshaanza kutuhudumia, tunamuona hapa mbele anafuatana na katibu mkuu wa dayosisi pamoja na mama askofu wako katikati yetu. Ni habari njema kwamba mgeni rasmi yuko katikati yetu. Tumshangilie Bwana tafadhali. Sasa huku mbele wapo wachungaji, kwa mchungaji wa usharika Bwana Wambi, yupo mchungaji mstaafu Mzee Mwilongo, yupo mchungaji Mtagawa, mratibu wa elimu ya Kristo Diocese, na yuko mchungaji Frida Yuguye kutoka usharika wa Yerusalemu. Tafadhali bwana. Haya, asante sana, habari njema hii. Basi sasa tutakuwa na sadaka zile za wiki, mchungaji ameniambia, lakini familia ya ndugu yetu Kinyunyu Dani pamoja na marafiki zake baadhi watatoa shukrani ya pekee hapa. Baba Askofu atahudumia. Waje wale wa sadaka za katikati ya juma, fungu la 10 nini, najua tunaelewana hiyo eh? Please, please, praise, tuongozi mwalete hawa sadaka. Alafu ukiona haipo baba askofu muangalie, basi tunawakaribisha wale wengine, familia ya shukrani ya pekee.
Bwana, nimerudi tena.
Yes.
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana.
Marafiki ambao wataungana naye. Praise, tafadhali mwalete.
Wenye ukoma tulikuwa na neno lako likatutakasa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa na damu yako ikatutakasa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu wako na heshima zote, utukufu wako na heshima zote, umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitendea wema, umenitenda wema, umenitenda vyema, haleluya. Utukufu na heshima zote, umenitenda wema, umenitenda jema, Bwana wangu, umenitenda wema, umenitenda vyema, haleluya.
Mwimba Zaburi ya 116, Mwimba Zaburi ya 116 mstari wa 12 na kuendelea, anasema: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele za watu wake wote. Amen. Anazungumza juu ya kumshukuru Bwana, anamrudishia Bwana nini? Na ndugu zetu wamekuja hapa kumshukuru Bwana. Mungu akapate kusikia shukrani zenu na kupokea sadaka mlizomletea. Tuombe. Washarika, tusimame tunapoomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa milele, Mungu wa mbinguni, Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya neema yako. Watoto wako hawa, familia Kinyunyu na marafiki zake wote, wanakuja hapa madhabahuni kwa sababu wanatambua kwamba wewe ni Mungu.
Wamekujua, wameona wema wako, wameona ukuu wako katika kila njia na kila mahali wanapopita, hujawaacha. Nasi tunawasogeza katika madhabahu yako Mungu uliye hai, tukisogeza kazi zao za ofisini, za mashamba, biashara, viwanda, sanaa, ujuzi na nyingine zote ambazo wanazifanya, tunazileta madhabahuni pako ili Mungu mtakatifu zikaendelee kutunzwa na kupiganiwa na we Mungu uliye hai, na ukazidi kujidhihirisha na kuonekana kwao, ukiwatendea makubwa zaidi, kwa sababu kushukuru ni hatua ya kutendewa makubwa zaidi ya ulichokipokea. Na sisi ndivyo tunavyoamini wamekuja. Lakini pia tunasogeza familia zao, tunasogeza afya zao na maisha yao, ili Mungu mtakatifu kapate kuwapigania na kuwatunza. Lakini wanapokuja mbele pia wana mipango mbalimbali ya maendeleo na maisha yao, yote tunasogeza mikononi mwako. Na sadaka walizozibeba zinakuja katika kiti chako cha enzi, katika madhabahu yako Mungu ulipoketi, zikapate kuwa kumbukumbu kama ulivyomwambia Kornelio kwamba sala zako na maombi yako na sadaka zako zimefika kuwa kumbukumbu, na wewe ukashuka kujaziliza na kutengeneza yaliyopungua. Nasi tunajua tunapokuja mbele zako ndipo unapozidi kutuonyesha yaliyopungua katika maisha yetu na kuendelea kutukamilisha kwa utukufu wa jina lako takatifu. Hayo yote Baba Mtakatifu tumeyaomba kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika tuketi. Mpokee baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru zake akufadhili. Na Bwana akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwende katika amani ya Bwana na kumtumikia Bwana kwa furaha. Wanapotoa sadaka basi praise team.
Utukufu upewe Bwana na heshima zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako,